Mambo vipi, mambo vipi watu wangu wa nguvu, karibu tena ndani ya Niconnect hapa Mwanzo TV ambapo tunaweza kuwaletea wasanii watakaje?
Una record nini?
Yeah, this is Mwanzo TV YouTube channel ambapo tunaweza ku Yeah.
YouTube channel. Na unaifanya hivyo venye unaifanya.
Haya basi nionyeshe nafanyaje?
You think anyone is going to watch that YouTube channel?
Nionyeshe afanywaje.
This is how you do it. Please allow me.
Kiti.
Manake YouTube channel siku hizi ziko mingi, content ni mingi, kwa hivyo haiwezi.
Introduce, tunataka kuendelea na kipindi.
Hey guys, welcome to our YouTube channel. Tuko ndani ya Mwanzo TV with our super duper gorgeous host.
That's her 5 minutes of fame. Thank you for tuning in to Mwanzo TV. Show inafahamika kama Niconnect. Na leo tunaweza kuwa na mwigizaji, she's a content creator, anaweza kufanya kazi na veteran actors kama vile kina Ondiek, kina Makokha, kina Kokoto. Atajifahamisha anavyotaka.
Aska, thank you so much for giving me this opportunity. Manze, watu wa hii TV. I am so excited kuwa hapa for my very first time. You're looking amazing.
Thank you.
Yeah, so kama mlivyosikia najulikana kama Mercy Ahmed. I'm a content creator and also I have my own YouTube channel ambapo I get to interview different artists on different things, and besides that, I am a host at Boda Boda Radio.
Watu wengi wamekujua na content creation sana sana pale TikTok.
Wanawake ambao hawana mabwana watafute mabwana waolewe.
Si lazima tuolewe.
Haya.
Si lazima tuolewe.
Halafu hivi majuzi umeanza kufanya kazi na watu wa Hula Baloo. Hula Baloo ni kipindi kikubwa sana Kenya kwa sababu iko na veteran actors kama kina Ondiek, kina Makokha.
Now, yeah.
Tell us about that.
Well, I would say mimi kwanza kufanya kazi na wao ilikuwa ni because let's say that right time ilifika. Manake I was a producer at Switch TV na nikapata ile nafasi ya kuwaita katika show. Wakakuja mara ya kwanza niliita Makokha as an artist na akakuja akatumbuiza watu, watu wakafurahi na show, and we started building our friendship from there. That's why I say guys, whenever you get an opportunity to meet someone, make sure you leave the best impression. Manake you never know, one day you'll need that person. So baada ya Makokha kukuja wakaita pia Kokoto. So venye walikuja ikakuwa ni kama sasa tumejenga urafiki.
Aha.
So kutoka hapo ndio Ondiek akaniita akaniambia, "Mercy, kuna skit fulani ambayo tunafanya and we need actors to come." But then they have a YouTube channel where they post their content every Wednesday.
Okay.
So nikafika pale pamoja na manager wangu. So besides that pia nilikuwa naenda kufanya YouTube interview ya YouTube channel yangu. So from then is tukafanya skit ya kwanza, skit ya pili na tumekuwa marafiki kuanzia hapo.
Okay.
Hata ile birika napika nayo chai ya 20 liters kwa nyumba.
Ni kubwa, ni kubwa, iko namna hii size nne.
Wewe si ni mtungi sasa.
Ni kama ya hoteli.
Wacha mtungi. Tulamu.
Will it be wrong to say that saizi unaangalia comedy ama umeamua labda utaanza na hapo then you diverse, uanze kuingia into more acting, more serious acting?
Aha. Yeah.
Aha.
Okay. As per now, I am free to any acting. Sana sana hiyo comedy kwa sababu I got to really fall in love with their comedy. Ile comedy ambayo manze ukisikiza utacheka leo, ucheke kesho na ucheke the next day.
Tayari.
Mweke. Ingine, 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 ingine.
Ujue viboko ni ngapi?
Alafu umeweza kutuambia kwamba wewe ni radio presenter.
Yes.
Unajua kwa nchi kama Kenya tumeweza kusikia kwamba kufanya kazi kama radio presenter ama TV presenters mostly for journalists si kitu rahisi, kwa sababu wengi wana prefer watu ambao wako out there, watu ambao wanafanya comedy, watu ambao wanafanya content creation, si watu ambao wameenda shule.
Uh-huh. Yeah. Uh-huh.
Sasa wewe uliwezaje kupata radio? Kwa sababu wewe umesomea wanahabari, uliwezaje kupata?
Yeah. In campus, Nilijoin radio station ya shule ilikuwa inaitwa Shine FM, and my first show ilikuwa ya asubuhi asubuhi 6. Kwa hivyo nilikuwa naamka 5, nafika pale kwa radio station, najiwashia, and then I started doing. So nikatoka kwa morning show, nikasema nipeleke usiku kwa sababu pia pale campus pia projects zinakuwa mingi na unakuwa amka asubuhi inakuwa issue. So nikatoka asubuhi nikapeleka usiku. Ai, nikaona hii mambo ya gospel kuna venye na mi ni mtu ambaye niko na a lot of energy, so ikabidi nimeongea pale na wenye station kwambia, by the way, I think I can do a very entertaining show. Vision yangu as a journalist, I think I just want to have the biggest entertainment show in the 254.
Lakini kwa sasa haiwezekani kwa sababu
So yeah, kwa sababu sahi haiwezekani because right now kuna vitu ambazo zinakuwa vikwazo for young journalists such as me ambao wameenda shule. Kuna watu wengi pia ambao wako na makaratasi and they are very talented. So workers out there, manake tutilie maanani hizi vitu. Don't just employ somebody because they are funny. They might be funny but they lack content, and we want to listen to content.
Wewe uko na content?
Content niko nayo, manake pia naweza sema YouTube channel yangu inafanya vizuri and I've also managed to have listeners from the places that I have worked.
Na pia tumeweza kukuona TikTok.
Sema siku hizi kuna vituko, yani mtu anaimba kwaya alafu anakula wenzake umo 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 kwenye kwaya anakula wenzake.
Yes, TikTok niko pale, manake mi ni mchanga.
Challenge gani ya TikTok imeweza kukuweka huko nje? Kuna challenge umefanya ikahit?
Challenge yangu I think I did with my manager enye ili hit ilikuwa ngoma ya Willy Paul.
Okay.
Yes, that is the one that I Ah, haiwezi patikana.
Tunaweza kuipata ama labda hiyo tunaitaka, tunataka kuwaonyesha audience wetu mambo ambayo unafanya kule TikTok.
Yeah. TikTok is very fun, by the way. Yeah, inakurelaxisha na pia kama hujui kudance you learn.
Ni challenges gani umeweza kupitia?
Mi naweza sema Aska, challenge ambayo nimepitia and I can say pia until now ni kukataliwa. You go and say, "I can do this, I can do that," and somebody just looks at maybe your Instagram and they're like, "Ah, mi nataka mtu ako na 50K followers, or probably I want somebody who's known." And you sit back and you ask yourself, who's known? Now me, Aska, I'll tell you for a fact. Like, for me, kenye mi hujiambia, if that day comes, Aska, and I make it, and I am that host that is out there, and you try to look for me, itakuwa very hard for me and you to talk. Kama Eko Dydda. Eko Dydda, do you know his music was resisted? The first time he went to the studio, wakasema ati, "Ah, we hatuelewi hizi wimbo unaimba venye." There was a way Eko Dydda was singing, akakataliwa. And so many other people can bear me witness. Kuna places umekataliwa. So for me naweza sema hiyo ni challenge. Na hiyo time Mulamwah alikuwa anachoma shati yake. There's somebody who went and told him, "Mulamwah, you're good enough to do that thing." And that is why he bounced back.
Students wenye wanatoka pale university wakiexpect, hey, nita make it, then kwa ground vitu ni tofauti.
Yeah, very different.
So what would you like to tell them?
Let me start with the students because I was a student once. Kenye mi naweza sema ni tia bidii. If this is your thing. I remember back then in campus, kuna watu walikuwa wanasema wanataka kufanya media, but hutawapata kwa radio station ama kwa TV station ya shule. That's the first wrong move that you make. At least kama hautakuwa, you must be there.
Utengeneze portfolio mapema.
Yeah, lazima utengeneze jina yako from the start. Una get? Okay, si lazima ukuwe kwa TV ama ukuwe kwa radio ya shule, but hata at least ingia kwa ku DJ basi kama unaweza DJ, ama uingie kwa zile events planning. Manake ukiingia hapo, you see this media thing is very very funny. Lazima ubuild connection yako. And you can't build your connection kama haupatikani kwa any of those things. You get? So kama we ni mwanafunzi, kama if you're a comedian, start doing it as early as now. Usiseme ati nikigraduate ati ndio utafanya hizo.
Nitaanza.
Aska, I'm telling you, I regret. Mi mpaka nasema I wish ningeanza YouTube channel yangu nikiwa campus. Kwa sababu campus unapata uko in a class of 60 people. Imagine hata tuseme half of the class is subscribed to your YouTube channel.
Ukweli.
By the time unafika fourth year, you almost have half of the school have subscribed to your YouTube channel.
Mercy, tukimalizia, nina swali nyeti. Nina swali nyeti, najua wale ambao wanakutazama saizi wanataka kujua, kuna mtu?
Mtu mgani?
Mercy, uko na mtu ama wewe ndio mtu?
Mtu mgani?
Kuna mtu?
Oh, okay.
Kwa wale ambao wanataka kujua,
Na kama unamwonea aibu pia utueleze nina mtu lakini siwezi kubali kwamba nina mtu kwa sababu sijamkubali.
Ah, hapana, hapana, niko na mtu and anafanya kazi so amazing, very supportive.
Aha. Aha.
Actually, my YouTube channel, he's in charge of my YouTube channel. Yeye ndio edits, he's the one who posts and he's also my manager.
Ah. Huyu tunampata wapi? Yaani tunatafuta sana kama hawa tuwapati.
Not today, not today.
Tunaweza share.
Endelea kunifuata on my YouTube channel, on my Instagram. Pengine mtamuona somewhere there.
Unajua Mercy wanasema hapa ni Nairobi.
Eh.
Yule anakupea pia ananipea.
Kanairo. Ah,
Hatuwezi share.
No sharing.
Ningetaka Mercy acheze game. Na sasa hii game, kwa hii game ninataka nitataja famous people, watu mashuhuri hapa Afrika Mashariki. Nawe kazi yako utaniambia the first thing yenye ukisikia hiyo jina inakuja kwa akili yako.
Let's go.
Tunaanza. Mwijaku.
Mwijaku. Funny.
Mwijaku?
Funny.
Mwijaku ni okay, sawa. Nadia Mukami.
Hardworking.
Bobi Wine.
Wise.
Kajala Masanja.
Oh, beautiful.
The Ben, The Ben.
The Ben. Oh, handsome.
Shiba.
Strong, musical.
Steve Nyerere.
Steve Nyerere.
Hiyo reaction yako ishaniambia, usiseme reaction ishaniambia. Shakila.
Shakila. Dramatic.
Andy Bumuntu.
Ah, romantic.
Kwa sababu ya sauti,
Sauti, outfits, his music videos, nywele zake.
nywele zake.
Oh my gosh, yeah.
Eric Omondi tukimalizia.
Funny.
Funny, funny.
Funny. Funny and dramatic.
Sasa ningetaka kukuuliza mbona umereact hivyo kwa Steve Nyerere? Ni mtu wa madrama tuelewa, aliweza kuwasumbua wasanii sana pale Tanzania, lakini
Okay. Dramatic. Okay, so, kuna extent ambayo it's so funny kulingana na zile dramas ambao anaeneza pale Tanzania and also the rumors and everything. So mi naona tu iko too funny.
Haya, Watanzania watatueleza kwamba reaction yako kwa Steve Nyerere imewafanya wamehisi vipi.
Don't hold anything on me, lakini hiyo ni maoni yangu. Aska ameuliza kulingana na maoni yangu.
Haya.
Makokha, which is Ondiek's best pickup line?
Ehe.
Ile mkiact hawezi kosa kuisema.
Oh, yeah. Aliuza ile pickup alikuwa nayo aliuza.
Niliuza eh?
Aliuza, si uliuza hiyo pickup? Si unaona?
Anaitwa Mercy Ahmed na ameweza kutueleza kwamba ana mtu. Pole sana kwa wale ambao walikuwa those who had hopes. Follow her on her YouTube channel at Mercy Ahmed. Also follow us on our YouTube channel at Mwanzo TV. We are also on all social media platforms, Facebook, Instagram, Twitter. Follow, like, comment on our content. We have come to the end of the show, guys. See you guys next week, same time, same place. My name is Nyanchama Makori. Have a beautiful, beautiful, beautiful weekend. Mwah.